Katika uchambuzi huu wa mifumo tumefanya uchambuzi kuhusiana na makusanyo au makato, uchambuzi wa mfumo wa ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio katika manunuzi ya vifaa na huduma katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Katika kufanya uchambuzi huu katika halmashauri ya Mpanda kwa kipindi cha Julai na Septemba, Julai 22 na Septemba 23, imefanya malipo yaliyostahili kukatwa kodi ya zuio withholding tax ya shilingi bilioni 3 986 milioni 585 954 na 34, ambapo kodi ya zuio iliyopaswa kukatwa ni milioni 85 na 78 elfu, ambapo kiasi kilichopelekwa kilichowasilishwa Mamlaka ya Mapato TRA, maana baada ya kukata inatakiwa peleke TRA. Kiasi kilichopelekwa TRA ni shilingi milioni 63 na 30 elfu, sawa na asilimia 74, na kiasi ambacho hakijawasilishwa TRA ni shilingi milioni 22 na 47 elfu 217, sawa na asilimia 26. Lakini pia tumefanya uchambuzi wa mfumo katika halmashauri ya Nsimbo ambayo nayo imekata kodi ya zuio ya kiasi cha shilingi milioni 131 137 na 676, ambapo hiyo imetokea katika fedha iliyolipwa na halmashauri ya bilioni 6 367 971 738, ambapo fedha iliyopelekwa TRA ni milioni 82 388 na 83.97, ambayo ni sawa na asilimia 62.8 tu, na kufanya halmashauri ya Nsimbo kudaiwa na TRA jumla ya milioni 48 749 592.5, sawa na asilimia 37.2. Lakini tuliendelea kufanya hivyo katika halmashauri ya Mpimbwe pamoja na Mlele. Lakini halmashauri ya Mlele fedha iliyotakiwa kupelekwa TRA ni milioni 29 537 829.95, ambapo kiasi kilichopelekwa TRA ni milioni 16 792 909 na senti 35, sawa na asilimia 56.85. Kiasi cha kodi ya zuio kinachodaiwa na TRA kwa halmashauri ya Mlele ni milioni 12 744 920, sawa na asilimia 43.15. Katika halmashauri ya Mpimbwe kodi ya zuio iliyopaswa kuwasilishwa TRA ni shilingi 34 milioni 495 828.02, ambapo kiasi kilichopelekwa TRA ni T shillings 34 164 395, ambapo hao at least walijitahidi walipeleka asilimia 99. Kiasi ambacho hakijapelekwa kilikuwa ni kwa kipindi kile ambacho tunafanya Julai Septemba ni 331,432.68, sawa na asilimia 1. Lakini katika halmashauri ya Tanganyika malipo yaliyostahili kukatwa kodi ya zuio ni bilioni 7 431 143 403.62 kuanzia Februari 2022 hadi Septemba 2023. Kodi ya zuio iliyokusanywa ambayo ilipaswa kuwasilishwa TRA ni milioni 164 861 212.75, ambapo kiasi kilichowasilishwa TRA ni milioni 126 na 18 elfu, sawa na asilimia 76.44, ambapo kiasi cha shilingi milioni 38 842 elfu 807 hakijawasilishwa TRA na ni sawa na asilimia 23.56. Baada ya kukaa na wadau tukakubaliana kwamba wakurugenzi wawe responsible kuweza kuwasilisha kwa wakati fedha wanazokata kwa ajili ya kodi ya zuio na kuwasilisha TRA.
Lakini TRA pia waone ni jinsi gani ya kuweka mfumo mzuri wa kuweza kutambua fedha ambayo inalipwa na halmashauri ili kuweza kusimamia makato yao ya zuio, mifumo iweze kuongea, iweze kusomana. Kwa hiyo ni vizuri kufanya harmonization ya mifumo ili tuweze kupata kodi stahiki kwa wakati.